Ibada yetu katika jina la Bwana Yesu Kristo, na nawakaribisha nyumbani mwa Mungu kwa jina la Yesu Kristo. Hivi nitawaalika kusimama mara moja na tuanze na neno la Mungu. Tutafungua Biblia zetu katika kitabu cha Zaburi, Isaya, sio Zaburi, Isaya 40, Isaya 40, tutaanzia mstari wa 28. Isaya 40, Isaya 40, tutaanzia mstari wa 28 mpaka ule wa 31. Nitasoma kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Je, wewe hukujua wala hukusikia? Yeye Mungu wa milele, Bwana muumba wa miisho ya dunia, hazimii wala hachoki. Akili zake hazichunguziki. Huwapa nguvu wanaochoka wazimiao, na humwongezea nguvu yeye asiye na uwezo. Hata vijana watazimia na kuchoka, na vijana wanaume wataanguka, bali wao wanaomngojea Bwana watapata nguvu mpya. Watapanda juu kwa mbawa kama tai, watakimbia wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Neno la Bwana ni kweli na ni uzima. Hivi kila mmoja wetu twende mbele za Mungu, tumuombe, mwambie neno moja na tumwalike katika ibada hii, aanze pamoja nasi na vile vile amalize pamoja nasi. Usisahau kuombea ndugu yako, muombee vile vile dada yako, na ukumbuke wapendwa ambao wako njiani na wagonjwa vile vile katikati yetu. Twende mbele za Bwana. Mwenyezi Mungu Baba yetu, tumekusanyika hapa kulingana na neno lako ambao linasema mahali pote pale wawili ama watatu wanapokusanyika kwa jina lako, wewe Mungu utakuwa katikati yao. Na hili ni kweli Bwana, na ni kwa misingi ya neno hili ndipo nasi Bwana tumekuja. Hatukuji hapa Bwana kukutana na mtu wala mwanadamu yeyote, bali lengo letu tunapokusanyika Mungu ni ili tukutane na wewe. Hivi Mungu Bwana Yesu, tunakuomba utukubalie rehema na neema zako tunapokusanyika chini ya dari ya nyumba hii. Bwana, shuka sasa, sema na nafsi zetu, sema na roho zetu. Mungu, walioingia hapa wakiwa na matatizo waondoke hapa Mungu wangu wakiwa wamepata jibu na suluhu ya kweli kwenye matatizo yao. Ambao wameingia hapa wakiwa wagonjwa, Bwana naomba chini ya damu ya mwana wako Yesu Kristo waondoke hapa wamepona kweli kweli. Magonjwa ya kiroho, magonjwa ya kimwili, Yote yaponyeshwe na wewe katika jina la Yesu Kristo. Mungu wetu, tunakuomba wapendwa walioko njiani kuja ibadani, Bwana naomba watangulie hata wafike salama katikati yetu, hata wakosa kushukuru jina lako kwa pamoja. Kubali maabudu yetu e Mungu, tangu mwanzo hadi mwisho uwe pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kushukuru, amen. Tukae. Na mara moja namwalika ndugu yetu Elia aweze kutuletea ripoti ya shule ya Jumapili Sunday School na kutuongoza katika nyimbo za kuabudu. Karibu ndugu.
Mungu awabariki katika jina la Yesu Kristo. Leo tulianza somo mpya katika shule letu la Jumapili. Kichwa ya somo ilikuwa heshima kwa wazazi. Tulisoma katika Waefeso sura 6 mstari wa kwanza hadi ya 3, mahali ambapo neno la Mungu linasema, enyi watoto mtii wazazi wenu katika mambo yote, kwa sababu hiyo ndio amri ya kwanza ambayo ina ahadi. Na neno la Mungu linapana hizo ahadi ya kwamba mambo yote yatakuwa sawa pamoja nasi na pia tutaishi siku nyingi katika dunia. Ilikuwa nikimwambia mtoto ya kwamba Mungu ni mwaminifu kwa neno lake. Kama tunatii ile neno kama watoto, tutaona hiyo baraka ndani ya maisha yetu. Tulisoma vile vile katika Mezali sura 23 mstari wa 22 hadi 25, mahali ambapo Sulemani anasema umuheshimu baba yako kwa sababu bila yeye haungelikuwa, na usimdharau mama yako wakati amekuwa mzee. Mungu anajua kwa nini alitupa hizo angalisho, atusaidie sisi sote watoto tutii wazazi wetu. Mungu awabariki. Tutamtukuza Mungu na namba 281, 281, 281, nyimbo za ukoma. Yote ninayo niliyapokea, yote ninayo niliyapokea, kwa wema wake unaoenea, na sifu Yesu na mtegemea,
Bwana Mungu awabariki sana. Nikasema Ruben anapenda kula. Leo kwa kweli tumeimba vizuri, tutakula na Bwana. Wangapi wanaamini tutakula na kutawala na Bwana? Amen. Mungu awabariki sana kwa kuwa na matumaini hayo. Tunashukuru Mungu kwa neema yake ametujalia tena na akubali maabudu yetu chini ya damu ya Bwana wake Yesu Kristo. Hivi mbele nimwalike mzee wetu ndugu Baseme ambaye atamwalika baadaye mhubiri wa leo. Ninawaletea salamu za ndugu yetu Salomo. Sio Salomo aliyeko hapa, ni ndugu yetu Salomo, mtoto wa ndugu yetu Baseme. Mnamkumbuka, alikuwepo hapa, sasa hivi yuko Paris kule Ufaransa, pamoja na dada Rachel. Wamesalimia kanisa kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Je, mnapokea hizo salamu? Amen. Kuna vile vile ndugu yetu Sabiti Ni mzee wa kanisa pale Butembo kule DRC, yuko Dar es Salaam wakati huu, ametuma salamu zake kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Na vile vile ndugu Tasi Gaston, namkumbuka ndugu Tasi pia amesalimia kanisa kwa jina la Yesu Kristo. Salamu zingine ni kutoka kwa ndugu Mutoka, yeye ni mchungaji wa kanisa la Rusayo. Rusayo ni nje kidogo ya jiji la Goma kule DRC. Pia amesalimia kanisa kwa jina la Yesu Kristo. Mungu awabariki sana. Hivi namwalika ndugu Maseme ana tangazo la kuwapa kabla ya kupata neno la Mungu. Karibu ndugu.
Please accept my greetings in the name of Jesus Christ.
Kubali salamu zangu katika jina la Bwana Yesu Kristo.
I am just respecting instructions of the presiding officer.
Ninaheshimia tu agizo la anayeongoza kanisa, anayesimamia kanisa, maabudu ya leo
Presiding officer for the service.
kwa ajili ya kazi. Ndio
I didn't have much to say,
sikuwa na mengi ya kusema,
but the brother wanted me to introduce our brother.
lakini ndugu alipenda ni mimi ndio nimwalike ndugu apande juu ya sakafuni,
And I want to respect that.
na nataka kuheshimu hiyo,
Last Sunday, I was announcing that
sababu Jumapili iliyopita nilikuwa nimewatangazia kwamba
we will be receiving a visitor
tutapokea mgeni
coming from Goma in DRC.
kutoka Goma huko DRC.
He is not new to this congregation,
Yeye si mgeni wala mpya kwa kanisa hili.
because I think this is the third time he has arrived here.
Nadhani hii itakuwa ni mara ya tatu amekuja hapa.
So some of you who came maybe in the meantime may not know him.
Hivi pengine baadhi yenu kuna wale ambao huenda wasimjue.
I think this sister have not seen him yet, the brother also.
Mfano dada hapo na ndugu hapo hamjawahi kumuona, na ndugu pia pale,
I think that brother neither. Those two sisters over there,
na wale dada wawili pale najua hawajamuona.
you have not seen him either.
Dada pia Dolphin pengine hujawahi kumuona.
So these are people who came after you had left.
Hivyo ndugu hawa ndio wale wadada na wandugu ambao walikuwa hawapo wakati ulituacha.
I see that we also have some visitors today.
Ninaona pia leo tuko na baadhi ya wageni katikati yetu,
Maybe we will also introduce them to the church.
pengine tutawaonesha kwa kanisa.
So I was saying last Sunday that we would stop the teaching that we were starting
Jumapili niliwaambia kwamba tutasimamisha kidogo kwanza mahubiri ambayo tulikuwa tumeanza kufundisha,
so that we can give our visitor the time to also share with us what is on his heart.
ili kwamba tumpe nafasi mtumishi wa Mungu, mgeni wetu ambaye anakuja, ili aweze kutupatia kile ambacho Mungu ameweka kwa moyo wake.
He will be with us until the 12th of May.
Atakuwa pamoja nasi hadi tarehe 12 mwezi wa Mei,
So it is 1 month.
yaani ni kama mwezi mmoja
So I have the pleasure then to announce him. His name is Solomon.
hivi. Nina furaha ya kuweza kuwatangazia jina lake, ni ndugu yetu Solomon.
He has the name of my son.
Ako na jina la kijana wangu.
That is why Brother Ruben was saying, don't confuse.
Ndio maana ndugu Ruben alisema hapana, msifikiri ni Salomo huyu hapa.
You saw my son here a few months ago.
Mlimuona mtoto wangu Salomo miezi kadhaa iliyopita.
So welcome, Brother Solomon,
Hivi ndugu Solomon, karibu katikati yetu.
and God bless you among us.
Mungu akubariki katikati yetu.
The second thing that I was requested to speak about
Jambo la pili niliombwa niwazungumzie
is to remind that while he will be here on Sunday,
ni kuwakumbusha kwamba wakati ndugu atakuwepo hapa siku ya Jumapili inayokuja,
you may not see some of us here.
huenda msiwaone baadhi ya ndugu zetu katikati yenu hapa,
I think Brother Ruben will not be here.
kama vile ndugu Ruben hatakuwepo,
Brother Rodriguez will not be here.
ndugu Rodriguez hatakuwa, mimi binafsi sitakuwepo,
I will not be there. And maybe there are other people who will be. I think Brother Dolphin will not be here.
na huenda kuna baadhi ya madada ambao pia hawatakuwa, dada Dolphin hatakuwa.
It's because we want to join hands with our brothers and sisters in Kakamega.
Ni kwa sababu tutaenda kule Kakamega kuunga mkono wa ndugu zetu na dada zetu walioko kule.
God has put on their heart an initiative,
Mungu aliweka kwenye moyo wao mpango wa
And they wanted us to partner with them in that initiative.
Hivyo walitamani na sisi vile vile tuweze kuungana nao pamoja katika mpango huo wa mahubiri.
That initiative consists in trying to reach out to a number of people in the county of Kakamega.
Ni kama mkutano ambao unalenga kuwapata wandugu wale watoto wa Mungu walioko kule Kakamega.
And they want us to join hands with them in presenting the gospel according to the message of the end time to those people.
Hivyo wandugu kule Kakamega walitamani tuwaunge mkono ili kwamba tupeleke kule hii injili, ujumbe wa wakati wa mwisho waweze kuwafikia watu kwenye kaunti ya Kakamega kule.
And we believe it's a very good initiative.
Tunaamini ni mpango mzuri sana,
And we have put it in the hands of the Lord
na hivyo tumeweka katika mikono ya Mungu.
that we can see what is the purpose of God in that initiative.
Hivyo tunataka kuona nini mpango ama lengo la Mungu, shabaha ya Mungu ni gani katika mpango wao huo.
Our desire is that we should be aligned with what God is doing.
Tunatamani, yani matamanio yetu ni kwamba tunataka tuwaone wandugu kule wakijipanga.
No, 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 no. We want to be aligned with the plan of God.
Tunataka tujipange kwenye mpango wa Mungu.
Yes, yes.
Ndio hivyo.
We don't want to work against the plan of God.
Hatutaki tuende kinyume ya mpango wa Mungu.
So if God is doing something somewhere
Hivyo kama Mungu yuko anafanya jambo fulani mahali
and God wants us to be there
na kisha Mungu anatamani ama Mungu anataka na sisi tuwepo kule,
and God wants us to participate in what He is doing,
na Mungu anataka na sisi tushiriki kwa ile kazi yenye yeye yuko anafanya, na sisi tunataka tu kuwa vyombo.
we want to be instruments. Amen?
Amina.
That's why we don't know exactly what is the purpose of God.
Ndio maana hatujui ni nini shabaha ya Mungu,
But we think that this is something that is worth joining hands with.
lakini ndio sababu tumeona wazi kwamba hiki ni kitu kizuri na sisi tukiunge mkono.
So God bless you.
Hivi Mungu awabariki.
God bless you with us.
Mungu akubariki ndugu katikati yetu.
Amen.
Amina.
Neno la Mungu halibadiliki tangu mwanzo hata mwisho, halitabadilika milele hata na milele. Neno, neno, neno la Mungu halibadilike tangu mwanzo, halibadilike hata mwisho, halitabadilika milele hata na milele. Haleluya.
Amen.
Nami asubuhi ya leo nawasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, nikimshukuru Mungu ambaye ameruhusu tena niwe pamoja nanyi siku ya leo.
Amen.
Tunasema jina la Bwana lipewe sifa. Pia Mungu awabariki nyote ambao mmefika, na impendeze kumpa kila mmoja sawasawa na hitaji ya moyo wake.
Amen.
Kwa hizo salamu ambazo ndugu Ruben alileta, nataka pia niongeze salamu pia za ndugu Bulumba akiwa mchungaji wetu huko Goma, salamu za ndugu Timote akiwa mchungaji wa kanisa letu la hapo Uvira DRC, salamu za ndugu Vianney akiwa mchungaji wa kanisa letu la hapo Kigali Rwanda, salamu za ndugu Bwira ambaye ameshafika hapa, salamu za ndugu Kulimushi pia ambaye ameshafika hapa, na kuna wandugu wengi ambao walituma salamu zao za kipekee, lakini nimeleta salamu za wale ambao mnaweza kuwajua. Pia kanisa lote la Goma, kanisa la Uvira, na kanisa la Kigali, wote walisema tuwasalimu katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Nitawaomba kunivumilia, nazoea kuhubiri katika lugha ya Kifaransa na wakati nahubiri katika Kiswahili nahubiri katika Kiswahili cha Kongo. Sasa sijui vizuri Kiswahili cha Kenya huku, nafikiri mtanivumilia, nitajaribu kuzungumza jinsi niwezavyo. Mungu atubariki sote.
Amen.
Siku ya Ijumaa tulikuwa pamoja hapa na wapendwa, tukazungumza kuhusu rafiki mzuri. Somo yetu ilikuwa inasema mtu ambaye anateseka iko na haki ya kuonewa huruma na rafiki yake. Tukaona ya kwamba yule rafiki sio mke wa mtu hapana, yule rafiki sio mume wa mtu hapana, kwa sababu kunaweza kufika wakati ambao mke wa mtu anaweza akamchoka, mume wa mtu anaweza akamchoka, watoto ambao mtu alijizalia yeye mwenyewe wanaweza pia wakamchoka, lakini yule rafiki ni Bwana wetu Yesu Kristo ambaye ni rafiki kila wakati. Haleluya. Katika mahubiri ambayo tulisikia jana kutoka huko Krefeld, kwa sababu kila siku ya Jumatano, siku ya Ijumaa na pia siku ya Jumapili, hapana Ijumaa lakini Jumamosi na pia siku ya Jumapili kuna marudilio ya mahubiri ambayo ndugu Frank alihubiri zamani. Hasa wanarudilia hiyo mahubiri. Ndani mna andiko moja ambayo ilinikumbusha mahubiri ambayo tulisikia siku ya Ijumaa. Nataka tusome hiyo, kisha ndo tutaingia katika somo yetu ya asubuhi ya leo. Tuko katika kitabu cha Mika ama Mikaya sijui, Michée chapitre 7
Mika sura ya 7
verset 5 jusqu'au verset 7.
mstari wa 5 mpaka ule wa 7.
Nilisikia ni andiko ambayo inahusu mambo ambayo tuliona Ijumaa, nikasema nitasoma hiyo kabla ya kuingia katika somo ya asubuhi ya leo. Michée chapitre 7
Mika sura yake ya 7
du verset 5 au verset 7.
kuanzia mstari wa 5 mpaka wa 7.
Tunasoma katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Amen.
Ne crois pas à un ami. Twende pamoja ndugu.
Usiamini rafiki,
Ne te fie pas à un intime.
wala usiaminie yule mtu wako wa karibu.
Devant celle qui repose sur ton sein, garde les portes de ta bouche.
Mbele ya yule aliyeko katika nyumba yako, wewe funga milango ya kinywa chako.
Car le fils outrage le père,
Kwa maana mtoto humdhuru baba,
la fille se soulève contre sa mère,
binti hujiinua dhidi ya mama yake,
la belle-fille contre sa belle-mère.
na mkwe dhidi ya mama mkwe wake.
Chacun a pour ennemi les gens de sa maison.
Kila mtu adui wake ni yule wa nyumba yake.
Mstari wa saba sasa, pour moi, je regarderai vers l'Éternel, je mettrai mon espérance dans le Dieu de mon salut,
Kwangu mimi nitamtazamia Bwana, nitaweka matumaini yangu ndani ya Mungu wangu wa wokovu wangu,
et mon Dieu m'exaucera. Amen.
na Mungu wangu atanisikia. Amina.
Alléluia. Neno la Mungu linatuomba tusiweke matumaini yetu ndani ya marafiki wa dunia, lakini tumtumainie Mungu naye atatujibu. Haleluya. Sasa bila kuponda muda tena, tusimame ili tuingie katika somo yetu ya leo. Kwa ajili ya somo ambalo tutaanza leo, tutasoma fasi mbili. Tutasoma fasi mbili. Tutasoma kwanza katika Amosi sura yake ya 5 na mstari wa 13, na baadaye tutasoma katika waraka wa kwanza wa Petro sura ya 4 kuanzia mstari wa 7 hadi mstari wa 10, lakini tunaanza katika Amosi sura 5, tunasoma katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Amosi 5.
Amosi sura yake ya 5, nafikiri watu wote wamepata. Amos sura 5 mstari wa 13. Voilà pourquoi en des temps comme ceux-ci, le sage se tait, car ces temps sont mauvais.
Tazama, kwa wakati kama huu mwenye busara atanyamaza kimya, kwa sababu wakati ni mbaya.
Il y a d'autres traductions qui disent:
Kuna tafsiri nyingine zenye kusema
l'homme avisé se tait en ce temps-ci,
mwanadamu ambaye amearifiwa hunyamaza ama hukaa kimya katika nyakati kama hizi,
car ces temps sont mauvais.
sababu nyakati hizi ni mbaya.
Waraka wa kwanza wa Petro
Waraka wa kwanza wa Petro,
sura yake ya 4, tunasoma kuanzia mstari wa 7 hadi mstari wa 10. 1 Pierre chapitre 4
Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 4
du verset 7
kuanzia mstari wa 7
jusqu'au verset 10.
mpaka ule wa 10.
La fin de toutes choses est proche.
Mwisho wa mambo yote umekaribia.
Soyez donc sages et sobres pour vaquer à la prière.
Iweni na akili na mkeshe kwa ajili ya sala na maombi.
Avant tout, ayez les uns pour les autres une ardente charité,
Zaidi ya yote, iweni na bidii kubwa katika kupendana nyinyi kwa nyinyi,
car la charité couvre une multitude de péchés.
kwa sababu upendo hufunika wingi wa dhambi.
Exercez l'hospitalité les uns envers les autres sans murmure,
Mkaribishane nyinyi kwa nyinyi pasipo kunungunika.
comme des bons dispensateurs des diverses grâces de Dieu.
Kama vile kwa kadiri mlivyopokea karama, itumieni kwa kuhudumiana,
Ok, que chacun de vous mette au service des autres le don qu'il a reçu.
na kila mmoja wenu atumie karama kwa ajili ya watu wote.
Amen. Tuombe. Mungu Baba yetu mpendwa, asante kwa ibada nzuri umetupatia asubuhi ya leo. Neno lako tumelisoma kama vile kila mtu ambaye anajua kusoma anaweza kusoma, lakini tunahitaji Roho wako Mtakatifu aje alitafsiri. Ulisema katika wakati wa mwisho mwanadamu hatafundisha mwingine, lakini wote watafundishwa na Mungu. Tunahitaji upako wako juu yetu kwa ajili ya kunena na juu ya kanisa lote kwa kusikia. Usiache hata mmoja wetu arudi kama vile alivyokuja. Ikupendeze kutumika pamoja nasi na kuthibitisha neno lako kwa maishara na maajabu, ukiwaokoa wenye dhambi, ukiponya wale walio wagonjwa, ukifungua wenye kufungwa, e Bwana, kwa sababu wewe ni yule yule jana, leo na hata milele. Asante Mungu wetu, kwani utatenda, maana tumeomba katika jina la Yesu Kristo, amen. Mnaweza keti. Wapendwa, kuanzia leo na nafikiri hadi wakati tutaachana, nilisikia kwenye moyo wangu tuzungumze somo ambayo tutapatia kichwa kusema que devons-nous faire maintenant?
Tufanye nini sasa?
Kwa sababu mwisho wa maneno yote ni karibu. Kwa sababu kurudi kwa Kristo ni karibu. Kwa sababu Yesu yu mlangoni, Mungu anataka tufanye nini sasa? Haleluya. Mungu anataka kanisa lake liwe namna gani? Mungu anataka mimi na wewe tufanye nini? Kwa sababu mwisho wa maneno yote ni karibu. Wapendwa, kile ambacho mnapaswa kujua ni kwamba sisi hapa, na hiyo tunaisema kila siku, sisi hapa si dhehebu. Haleluya. Mungu hakututoa katika madhehebu ili tuje tufanye dhehebu nyingine hapa, hapana. Lakini kama tulisikia sauti ya Mungu, kama Mungu alitutoa katika madhehebu akatuleta hapa, lengo ni kwamba atutayarishe kwa ajili ya kurudi kwake. Haleluya. Mahali ambako tuko hapa, tuko tunangojelea kurudi kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Kila siku ambayo inapita inatukaribisha tena zaidi na hiyo siku ya kurudi kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Nabii ambaye Mungu alitutumia katika hiki kizazi, ilikuwa tarehe 11 mwezi wa 6 mwaka 1933, wakati ndugu alikuwa akiwabatiza watu katika maji mengi kwa jina la Yesu Kristo huko Marekani katika mto Ohio, nguzo ya moto ikashuka. Hiyo hiyo nguzo ya moto ambayo Musa alikutana nayo jangwani, hiyo hiyo nguzo ya moto ambayo Paulo alikutana nayo Katika njia ya Damasiki, hiyo nguzo ya moto tena ilionekana katika hiki kizazi chetu, na sauti ikatoka ndani ikamwambia, kama vile Yohane Mbatizaji alitumwa kwa ajili ya kutayarisha kuja kwangu kwa kwanza, na wewe utapewa ujumbe ambao utatayarisha kuja kwangu kwa pili. Haleluya! Ujumbe ambao tulipokea ni juu ya kutayarisha kuja kwa pili kwa Yesu Kristo. Haleluya! Hatuko hapa kwa ajili ya shabaha za dunia. Ni kweli Mungu ambaye tunamwamini ni Mungu tajiri, ni Mungu ambaye anabariki, ni Mungu ambaye anapana mali, ni Mungu ambaye anaponya magonjwa, ni Mungu ambaye anapana mambo ya dunia, lakini hiyo sio shabaha yetu hapa. Na ni Bwana Yesu Kristo ndo alituambia ya kuwa ninyi tafuteni kwanza ufalme wa mbingu na haki yake, na hayo mengine yatakuja nyuma, lakini cha msingi ni kutafuta ufalme wa mbingu. Ni hiyo ndo shabaha ambayo inatuleta hapa. Tusisahau wapendwa, kama tuko hapa, tuko tunangoja kunyakuliwa. Kila siku tunangoja kunyakuliwa. Kama Yesu hakukuja jana, sisi hatuvunjike moyo, hatupoteze matumaini, hatutasema kama vile wapagani, watu wa kuzihaki ambao neno la Mungu inazungumzia katika waraka wa pili wa Petro, waraka wa pili wa Petro sura yake ya 3. Hapa neno la Mungu linazungumza kuhusu watu wa kuzihaki ambao watakuja katika hizi siku za mwisho. Waraka wa pili wa Petro sura yake ya 3 tunasoma kuanzia mstari wa 3, tunasoma hivi: sachant avant tout que dans les derniers jours il viendra des moqueurs.
Mkijua kwanza neno hili ya kwamba katika siku za mwisho watakuja watu wenye kudhihaki.
Wapendwa, kile ambacho nataka mimi na wewe tusiwe miongoni mwa hao watu wa kuzihaki. Haleluya. Il viendra des moqueurs
Watakuja watu wenye kudhihaki
avec leur raillerie, marchant selon leur propre convoitise.
na kudhihaki yao, wakitembea kulingana na tamaa zao wenyewe,
Et comment ils se moquent?
na wao wanachekelea mawanazihaki namna gani?
Ils diront, où est la promesse de son avènement?
Watasema, iko wapi ile ahadi ya kuja kwake?
Car depuis que nos pères sont morts,
Kwa maana tangu baba zetu walipokufa
tout demeure comme dès le commencement de la création.
vitu vyote vinakaa kama vile tangu mwanzo wa kuumba.
Lakini mimi na wewe kile ambacho tunaamini kinaandikwa kwenye mstari wa 9. Neno la Mungu linatuambia, le Seigneur ne tarde pas dans l'accomplissement de ses promesses,
Bwana hakawii kuitimiza ahadi yake
comme quelques-uns le croient,
kama vile wengi wanavyodhani,
mais il use de patience envers vous,
bali yeye huwavumilia,
ne voulant pas qu'aucun périsse,
maana hapendi mtu yeyote apotee,
mais voulant que tous arrivent à la repentance.
bali kile Mungu anataka, anataka wote wafikie toba.
Alléluia. Kwa mstari wa 15 neno la Mungu linatuambia, croyez que la patience de notre Seigneur est votre salut.
Mwaminini ya kwamba uvumilivu wa Bwana wetu ni wokovu wenu.
Haleluya.
Amen.
Si kwamba Bwana anakawia kutimiza ahadi yake, hapana, lakini anatuvumilia kwa sababu hataki hata mmoja wetu apotee. Wapendwa, mapenzi makamilifu ya Mungu ni kwamba sote tupate kunyakuliwa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mapenzi makamilifu ya Mungu ni kwamba sote tupate kunyakuliwa, kwa sababu Bwana wetu Yesu Kristo kisha kutupatia ahadi ya kunyakuliwa akatuombea vile vile. Haleluya. Hakuishia tu kutupatia ahadi kusema naenda kuwatayarishia nafasi kisha nitarudi kuwachukua ili mahali niliko muwe pale vile vile. Hakuishia tu kutupatia ahadi kwa kuonesha ya kwamba kutaka kwake, mapenzi yake makamilifu ni kwamba sote tupate kunyakuliwa, kisha kupana ahadi akatuombea vile vile. Ahadi iko katika Yohana Injili ya Yohana sura yake ya 14 kuanzia kwenye mstari wa pili.
14 mstari wa pili.
Yesu Kristo anatuahidia hivi: il y a plusieurs demeures dans la maison de mon Père.
Nyumbani mwa Baba yangu Na makao mengi,
Si cela n'était pas, je vous l'aurais dit.
kama sivyo ningeliwaambia.
Je vais vous préparer une place.
Naenda kuandalia mahali,
Et lorsque je m'en serai allé et que je vous aurai préparé une place, je reviendrai et je vous prendrai avec moi,
basi nitakapokuwa nimeenda na kuandalia mahali, nitakuja tena na nitawakaribisha na kuwachukua pamoja nami, ili kwenye mimi nipo
afin que là où je suis, vous y soyez aussi.
nanyi vile vile muwepo.
Haleluya! Hiyo ni ahadi ambayo Bwana ametupatia, lakini kisha kutupatia ahadi akatuombea vile vile. Katika Yohana Injili 17 tusome tukianzia kwenye mstari wa 22. Yohana Injili sura yake ya 17 22. Je leur ai donné la gloire que tu m'as donnée,
Nimewapa utukufu ulionipa,
afin qu'ils soient un comme nous sommes un.
ili wawe na mmoja, ili wawe mmoja kama sisi tulivyo mmoja.
Moi en eux et toi en moi, afin qu'ils soient parfaitement un
Mimi ndani yao na wewe ndani yangu, ili wawe wamekamilika katika umoja,
et que le monde connaisse
na ulimwengu ujue
que tu m'as envoyé et que tu les as aimés comme tu m'as aimé.
ya kuwa ni wewe uliyenituma na kwamba uliwapenda wao kama ulivyonipenda mimi.
24 anasema, Père, je veux que là où je suis,
Baba, nataka pale kwenye mimi nipo,
ce que tu m'as donné soit aussi avec moi.
hao ulionipa nataka wawe vile vile pamoja nami.
Haleluya!
Amina.
Hakutupatia tu ahadi ya kwamba atakuja kutuchukua ili tuwe mahali yeye aliko, lakini akatuombea vile vile. Akasema, ninataka mahali ambako nitakuwa, wale ambao ulinipa wawe pia pamoja nami. Haleluya! Na Yesu Kristo alisema, e Baba, miongoni mwa wale wote ambao ulinipa sikumpoteza hata mmoja. Haleluya! Hakuna mteule mmoja ambaye atapotea. Tuko katika Timotheo wa kwanza, waraka wa kwanza wa Paulo kwa Timotheo, tunasoma sura yake ya pili, sura ya pili mkianzia kwenye mstari wa kwanza. Mtume Paulo ako anatuonya kuwaombea watu wote, kuombea wakuu viongozi wa nchi ili tupate kuishi katika salama. Hasa kwenye mstari wa tatu, ile na nahitaji mstari wa nne. Kwenye mstari wa tatu, cela est bon et agréable devant Dieu notre Sauveur,
Hili ni nzuri nalo linakubalika mbele za Mungu Mwokozi wetu,
qui veut que tous les hommes soient sauvés.
ambaye anataka kwamba watu wote waokolewe.
Alléluia! Dieu veut que tous les hommes soient sauvés
Mungu anapenda watu wote waokolewe
et qu'ils parviennent à la connaissance de la vérité.
na waifikie kujua kweli.
Ndugu yetu Baseme wakati alikuwa ananiintroduce hapa alisema tunaenda Kakamega ili tujue ni nini ndo mpango wa Mungu. Kweli kweli Mungu anajua kile ambacho atafanya, lakini kwanza tujue ya kwamba Mungu anataka watu wote waokolewe.
Amen.
Na kama wandugu wataenda Kakamega katika ishaba ya kusema watu wote waokolewe na wafikie kujua kweli, naamini ya kuwa Mungu atakuwa pamoja nao, kwa sababu ndo mapenzi makamilifu ya Mungu.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Anataka watu wote waokolewe na wafikie kujua kweli, na ndio kwa maana Mungu alitupatia vyote ambavyo vinafaa ili tupate kuwa tayari. Tu katika Ufunuo sura yake 19. Ufunuo 19 tuanzie kwenye mstari wa 7, Apocalypse 19
Ufunuo 19 mstari wa 7.
verset 7. Réjouissons-nous.
Na tufurahi.
Alléluia.
Amina.
Réjouissons-nous et soyons dans l'allégresse et donnons-lui gloire, car les noces de l'agneau sont venues
Na tufurahi, tukashangilie na tumpe utukufu, kwa kuwa harusi ya mwana-kondoo imekuja
et son épouse s'est préparée.
na bibi harusi wake amejiweka tayari.
Haleluya!
Amina.
Harusi ya mwana kondoo imekuja na bibi harusi wake amejiweka tayari. Sasa anatayarishwa na nini? Je, atatayarishwa na mambo ambayo yeye mwenyewe amejiletea? Hapana. Neno la Mungu linatuambia kwenye mstari wa 8, Kuwaonesha tu kama Mungu anataka tu. Wapendwa, yule ambaye atakosa kunyakuliwa kisha kusikia huu ujumbe, kosa itakuwa ni yake. Kosa haitakuwa ya Mungu. Kosa itakuwa ni yake, kwa sababu neno la Mungu linasema et il lui a été donné.
Naye amepewa,
Alléluia! Amepewa. Il lui a été donné de se revêtir d'un fin lin éclatant et pur,
amepewa kuvaa kitani nzuri chenye kung'aa na safi,
car le fin lin,
kwa maana kitani nzuri
ce sont les œuvres justes des saints.
ni matendo ya haki ya watakatifu.
Alléluia!
Amina.
Le fin lin, ce sont les œuvres justes des saints.
Kitani nzuri ni matendo ya haki ya watakatifu.
Yeah, wake. Haleluya!
Amina.
Mapenzi makamilifu ya Mungu ni kwamba watu wote wapate kuokolewa na wafikie kujua kweli. Haleluya!
Amen.
Kama Mungu ametutumia ujumbe, ni ili hii ujumbe itutayarishe kwa kunyakuliwa. Na wapendwa, kile ambacho nataka kuambia asubuhi ya leo ni kwamba kweli tunangoja kunyakuliwa, lakini Mungu hata tunyakua katika huu mvurugano, la confusion yenyewe iko katika dunia kwa sasa.
Mchafuko.
Hapana. Kwa sababu leo katika dunia watu hawatujui. Tukisema hapa katika Rongai, ukifika tu hapa kwa barabara unauliza, je, unajua Wakristo wale ambao wanaamini ujumbe, wale ambao wako wanajitayarisha kwa kunyakuliwa hapa Rongai? Watu hawatujui. Haleluya. Sasa Mungu hatatubeba katika hii hali ambayo watu hawatujui, hawajui kile ambacho Mungu alikuwa anafanya. Watu wako huku na huku katika madhehebu huku na huku. Asubuhi ya leo watu wamekusanyika, wako wanaimba, wako wanahubiri, nao wanaweza sema ya kwamba watanyakuliwa, ijapokuwa wamekataa ujumbe ambao unatutayarisha kwa kunyakuliwa. Kwa sababu asubuhi ya leo ukisikia utakutana watu wako wanasema, wapendwa, tumefikia siku za mwisho. Kwa sababu Yesu alisema siku za mwisho zitafananishwa na siku za wakati wa Nuhu. Ni kweli. Lakini wakati wao wanazungumza kuhusu wakati wa Nuhu, wanaangalia washerati, wanaangalia ubaya wa watu, wanaangalia jinsi watu walikuwa wakaidi. Lakini kuna kitu ambacho wanasahau. Kabla gharika haijaangamiza dunia ya wakati wa Nuhu, Mungu alikuwa na nabii duniani. Haleluya. Nabii alikuwa na ujumbe ya kuwatayarisha watu ili wasipigwe pamoja na wengine. Haleluya. Oh, katika siku za mwisho zitafananishwa na hizo siku za Lutu. Wakati wanasema hizo siku za Lutu, wako wanaangalia mashoga, wanaangalia wale mwanaume anaoa mwanaume mwingine, mwanamke anaoa mwanamke mwingine. Watu wanaangalia tu ile, lakini wanasahau ya kwamba katika siku za Lutu, kabla Mungu hajaangamiza Sodoma na Gomora, Mungu alikuwa na nabii duniani, na huyo nabii ilikuwa ni Abrahamu. Kwa sababu wakati Elohim alikuwa kwa Abrahamu alisema, je, nitamficha Abrahamu rafiki yangu kile ambacho naenda kufanya katika Sodoma? Na neno la Mungu linatuambia katika Amosi sura ya 3 ya kwamba Mungu hafanyi kitu kabla hajafunulia siri yake watumishi wake manabii. Yale yale yanafanyika tena leo. Kweli washerati umezidi leo, mashoga tumewaona fasi yote leo, ubaya umekuwa leo katika dunia. Hapa nyuma nyuma bunge ya Ufaransa walichagua sheria ya kuruhusu wanawake kutoa mimba. Wakati katika bunge walitangaza ya kuwa hiyo sheria imechaguliwa kabisa na wabunge wengi, nikaona wababa, wamama, hata wazee wanasimama wanapiga mikono. Nasema dunia imefikia wapi? Ni kama vile tunaweza kusema nyinyi wote tunawaruhusu muingie katika Merci. Nyinyi wote tunawaruhusu mwende katika Rongai mkawaue watu, kisha tunapiga mikono, tutaua watu. Mnaangalia mahali ambako dunia imefika, wapendwa. Mungu hataendelea kuvumilia dunia.
Kama vile hakuvumilia dunia ya wakati wa Nuhu, dunia ya leo pia Mungu hataivumilia. Haleluya! Nabii Branham ndo alikuwa anasema kama Mungu haazibu hii dunia, itambidi afufue watu wa wakati wa Nuhu awaombe msamaha. Hawaambii kwa sababu watu wa Laodikia pia wamefanya kile ambacho ninyi mlifanya, lakini wao sikuwaadhibu kama vile ninyi mliwaadhibu. Kama vile Mungu aliadhibu watu wa wakati wa Nuhu, watu pia wa hii wakati Mungu atawaadhibu. Na hii wakati Mungu alisema hataleta tena gharika, hapana. Mungu alisema dunia ya sasa anaiwekea moto. Haleluya. Anaiwekea moto. Tuko katika waraka wa pili wa Petro, 2 Pierre
Petro wa pili
chapitre 3.
sura yake ya 3
Tumeshasoma mstari wa 4, tusome sasa mstari wa 5. Ils veulent ignorer.
mstari wa 4, wanataka kusahau.
Wa 5, mstari wa 5.
Mstari wa 5, maana wanataka kusahau
Ils veulent ignorer wale watu wa kuzihaki. Ils veulent ignorer en effet que des cieux existèrent autrefois par la parole de Dieu,
kwamba tangu zamani kulikuweko na mbingu kwa neno la Mungu,
de même qu'une terre tirée de l'eau et formée au moyen de l'eau,
na kwamba pia nchi ambayo imefanyizwa kutoka katika maji imeundwa ndani ya maji,
et que par ces choses, le monde d'alors périt submergé par l'eau,
na kwa hayo dunia ya wakati ule iligharikishwa na maji
tandis que par la même parole,
ikaangamia, na kwa neno hilo hilo
les cieux et la terre d'à présent
mbingu na nchi ya sasa
sont gardés et réservés pour le feu.
zimewekewa akiba kwa moto.
Alléluia! Mbingu na dunia vya sasa vimewekewa akiba kwa moto.
Moto.
Lakini kwa sababu Mungu ni muamuzi mwenye haki, hawezi akahukumu watu kama hakuwaarifu mbele. Kama vile Mungu alimtuma Nuhu kwa hiyo wakati ili aharifu watu wapate kuponyoka, waepuke mapigo ambayo itaanguka. Mungu ametutumia tena nabii katika hiki kizazi. Haleluya! Ili apate kutuharifu kupitia ujumbe. Haleluya! Kama vile Nuhu aliwaalika watu waingie katika safina ili wasipate kupigwa, kwa wakati wa sasa safina yetu ni Bwana wetu Yesu Kristo. Haleluya! Na tunaingia ndani ya Kristo kupitia ubatizo wa Roho Mtakatifu. Kile ambacho nawatakia wapendwa, ninyi ambao mmeamini huu ujumbe, ni kwamba mutoke katika kusanyiko la Rongai, sote pamoja tuingie ndani ya Yesu Kristo. Kwa sababu sio kusanyiko ambayo itanyakuliwa, lakini atakuja yeye ni kichwa, atakuja kuchukua mwili wake. Haleluya. Sasa hatutanyakuliwa katika mchafuko ambao uko. Watu hawajui kile ambacho Mungu anafanya. Watu wanaweza kuimba, wanajitapa, wanasema nasi tunangoja kunyakuliwa. Lakini Mungu aliahidia ndani ya neno lake ya kwamba kabla hatujatoka kwa hii dunia ataonesha tofauti. Haleluya. Alisema ataonesha tofauti katikati ya wale wanaomtumikia na wale ambao hawamtumikii. Haleluya. Ataonesha tofauti. Kama ni wanani ndo wako wanamungoja, wanani ndo wako bibi harusi leo. Haleluya. Kwa sababu mnajua wakati dunia inasema kuhusu Wakristo hawatuseme sisi hapana. Wakati dunia inasema kuhusu Wakristo nafikiri hapa nyuma nyuma hapa kaka, tarehe 31 mwezi wa 3 ilikuwa Pasaka. Nafikiri watu walisema kwenye maredio, kwenye matelevision, leo Wakristo wa dunia nzima wanasherekea Pasaka, lakini mimi na wewe hatukusherekea Pasaka hiyo siku. Maana wakati dunia inasema kuhusu Wakristo haituoni mimi na wewe. Dunia haitujui kwa sababu haikumjua Kristo vile vile. Lakini kabla hatujaenda, hatutatoka kwa hii dunia kama dunia haijatujua bado. Mungu aliahidia kama Atatujulisha kwa dunia, ataonesha dunia, ninyi wote ambao mlikuwa mnasema, ninyi wote ambao mlikataa mjumbe na ujumbe ambao nilituma, hawa ndio bibi harusi, hawa ndio walikubali ujumbe. Mungu atatuonesha kwa dunia. Mnajua katika kanisa kwa mfano, mnajua dada fulani hajaolewa, angali nyumbani kwao, kisha siku mbili wala mwezi, miezi 5, mnaona tumbo inaanza kuvimba, tumbo inaanza kuvimba. Unaona dada anabadilisha mwendo, anaanza kutembea. Hata kama hamtasema, lakini mtanyotana. Nini jo ilifanyika? Haleluya! Sasa ni kwa kuepuka mambo ya vile, ndo maana wakati mtu ataolewa, wakati binti ataingia kwenye ndoa, inabidi kwanza wamuoneshe watu. Nasema huyu binti mkimuona hivi katika siku za mbele ataunga ndoa, ataenda kwa mume wake, mkijua ya kwamba walimuonesha mbele yenu, wakiwaeleza ya kwamba atafanya ndoa, siku mtaona tumbo inavimba, hamtashangaa. Na kwanza mtasema tunashukuru Mungu, asante, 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 tunamshukuru Mungu kwa sababu dada atamzaa mtoto. Hasa nasi tutaenda katika harusi. Sisi ni bibi harusi, Yesu ni bwana harusi. Tuko tunangoja harusi ya mwana kondoo. Kabla tuende, na siye Mungu atatuonesha kwa dunia. Haleluya! Mungu ataonesha dunia, huyu ndo bibi harusi wangu. Haleluya! Ni huyu ambaye nitafanya naye ndoa. Haleluya! Sasa wapendwa, kile ambacho nataka niwaelezee, kulikuwa kumepita miaka mingi. Mnajua Mungu wetu ni Mungu wa utaratibu, hawezi akaacha watu wake bila kiongozi. Nabii Branham anatufundisha ya kuwa katika Biblia kuna Kutoka tatu kubwa. Kutoka ya kwanza ni ya wana wa Israeli kutoka Misri kwenda Kanaani. Kutoka ya pili ni wakati wana wa Israeli walitoka katika sheria ya Musa wakaingia katika neema ya Yesu Kristo. Na Kutoka ya tatu ni hii Kutoka yetu ambao tuko ndani, tunatoka katika madhehebu, tunatoka katika dhambi, tunarudi ndani ya neno la Mungu. Haleluya. Sasa Nabii Branham anatufundisha, nasema Kutoka ya kwanza na Kutoka ya tatu vinafanana. Haleluya. Katika Kutoka ya kwanza Mungu alikuwa na nabii na nguzo ya moto, na huyo nabii ilikuwa ni Musa. Katika hii Kutoka ya tatu pia Mungu alikuwa na nabii na akamthibitisha na nguzo ya moto, na huyo nabii ilikuwa ni William Marion Branham. Lakini katika Kutoka ya kwanza, Musa ambaye alitoa watu katika Misri, sio yeye ambaye aliwafikisha katika Kanaani. Musa alifariki njiani, na Mungu akamsimamisha mwingine mtumishi anayeitwa Yoshua. Ni Yoshua ndo aliingiza watu katika nchi ya ahadi. Katika hii Kutoka ya tatu vile vile, Nabii Branham ambaye alitutumia, alitualika na ujumbe kutuita kutoka katika madhehebu, nabii alifariki na kunyakuliwa haijafanyika. Kwa sababu Mungu ni yule yule, habadilishake namna yake ya kutenda. Mungu alimsimamisha tena mwingine mtumishi, haleluya, ambaye ataendelesha ile ile ujumbe ambayo Branham alituhubiri. Haleluya. Sasa huyu mtumishi wa Mungu tunamjua ni ndugu yetu Frank, ndio Mungu amemsimamisha ili apate kutuongoza na hiyo hiyo ujumbe ambayo Mungu alimpatia mtumishi wake Branham. Sasa kulikuwa kumepita miaka kadhaa, Mungu alimwambiaka huyu mtumishi hivi, nataka mfuate vizuri. Alimwambiaka hivi, mon serviteur,
Mtumishi wangu,
quand L'action finale commencera,
Hilo tendo la mwisho litakapoanza,
je parlerai de nouveau avec toi.
nitasema nawe tena.
Haleluya! Hilo tendo la mwisho ni nini? Tuko tunawaelezea kwamba kabla tunyakuliwe, Mungu atatuonesha kwa dunia. Haleluya! Mungu ataonesha dunia bibi harusi wake iko wapi. Atatuonesha namna gani. Hakutakuwa sauti ambayo itasema muangalie wale watu ambao walikuwa wanakusanyikia hapo Tumaini ndio bibi harusi wangu. Hapana. Kuna nguvu ambazo Mungu atamwanga katika kanisa. Haleluya! Nguvu za Roho Mtakatifu. Hiyo wakati wapendwa, tutavikwa nguvu za Roho Mtakatifu, tutafanya miujiza, tutafanya makuu na maajabu kama vile mnavyoona katika Biblia, lakini haitakuwa tu kama vile ilikuwa katika Matendo ya Mitume, lakini kwa wakati wetu Mungu atatupatia maradufu kile ambacho alifanya katika Matendo ya Mitume. Tutafanya miujiza, tutafanya maajabu. Hiyo wakati hatutakuwa tunaombea wagonjwa. Hapana. Neno ambayo utakuwa unasema, Mungu atakuwa anatimiza kenye unasema. Utakuwa unamkuta mgonjwa unasema kwa jina la Yesu, simama, tembea, mgonjwa anatembea. Unakuta kipofu, kwa jina la Yesu, fungua macho uone, kipofu anafungua macho anaona. Unamkuta, wapendwa, itakuwa mambo ya ajabu. Tena itafanyika katika kanisa lote ulimwenguni pote kwa wakati mmoja. Sasa Mungu alimwambia mtumishi wake, quand l'action finale commencera,
Tendo la mwisho litakapoanza,
je parlerai de nouveau avec toi.
nitasema nawe tena.
Alors mon esprit sera sanctifié en toi.
Ndiposa roho yangu itatakaswa ndani yako.
Haleluya! Wapendwa, Mungu alisema, miaka ikapita, saa zingine watu wakasahau, lakini Mungu yeye hasahau kile ambacho alisema. Mwanadamu anaweza akasahau, lakini Mungu hasahau. Wakati Mungu anapana ahadi, wapendwa, shika kile ambacho Mungu alisema, kwa sababu Mungu anakesha kuneno lake ili apate kulitimiza.
Amen.
Mungu hasahau. Miaka ikapita, miaka ikapita. Ni hapo ndipo nataka kuonesha ya kwamba wakati umesonga mbele sana. Kurudi kwa Yesu ni karibu sana, sio tena mbali, kwa sababu hiyo tendo ya mwisho itakuwa tendo ambayo haitakawia. Hapana, haitafanya muda mrefu. Hapana. Wakati tutavikwa hizo nguvu za Roho Mtakatifu, tuko tunaombea, tunaponya wagonjwa, tunafanya miujiza, tunafanya maalama kubwa kubwa. Ni jambo ambayo haitakawia. Ni hiyo jambo ndio itaonyesha tofauti kati ya bibi harusi na wale wengine ambao wako wanapuuzi matayarisho yao. Kama uko mahali hapa, uko katika kusanyiko ambalo linahubiri kweli, lakini unapuuzi matayarisho yako, hutaki kuishi neno la Mungu, hutaki kufanya kile ambacho Mungu anataka, unakosa ubatizo wa Roho Mtakatifu, hizo nguvu zitashukia wengine, lakini wewe hautazipata. Ni kwa ile wakati ndo bikira pumbafu, haleluya, watatambua ya kuwa hawana mafuta. Wakati wanaona tuko tunafanya miujiza, tunasimamisha vilema, tuna viwete vinatembea, vipofu wanaona, tunafanya miujiza, tunafanya mambo makubwa, wakati yeye anajaribu kufanya anaona hakuna kile kinafanyika. Hapo ndo watatambua ya kuwa hawana mafuta, na watakuja kutuomba mafuta, mtupe mafuta, nasi tunasema sisi hatuko tunauza mafuta, muende kwa wale ambao wanauza. Na wakati wataenda kwa wale ambao wanauza, Yesu Kristo atarudi nasi tunanyakuliwa. Haleluya! Ni jambo ambalo halitakuwa na muda mrefu. Sasa mtumishi wa Mungu, Mungu alimwambia wakati hiyo tendo itaanza, atasema tena naye. Mungu mwaminifu. Kisha miaka kadhaa Mungu akarudi.
Akazungumza tena na mtumishi wake, na hakuja kuwa muda mrefu. Kuna pita karibuni sijui miezi 6 au 7, ni hapa katika mwezi wa 9 wa mwaka jana. Ule ule Mungu ambaye alisemaka, kwa sababu wapendwa, Mungu sio Mungu wa Abrahamu tu. Mungu sio Mungu wa Elia tu. Pia ule Mungu wa Abrahamu, ule Mungu wa Elia ni Mungu wetu vile vile. Ule Mungu ambaye alimwambia Simeoni, Simeoni hautakufa kabla hujaona Masia. Haleluya. Ule ule Mungu tena akarudi. Wakati mtumishi wake alikuwa anatayarisha mahubiri ambayo atahubiri kwa ajili ya Zurich, ilikuwa tarehe 19, le 19 septembre 2023.
Tarehe 19 mwezi wa 9 mwaka 2023.
C'était un mardi.
Ilikuwa ni siku ya Jumanne.
Mungu akaambia mtumishi wake hivi: mon serviteur, retransmet à tous 4 à 7 services de guérison de frère Branham.
Mtumishi wangu, uonyeshe mahubiri 3 ama 4 ya ndugu Branham yenye inahusu uponyaji.
1, 4 wala 7.
4 wala 7 ndio inahusu uponyaji.
4 à 7 services de guérison de frère Branham.
Mahubiri 4 na 4 na vile vile 7 ya uponyaji ya ndugu Branham ndio uonyeshe watu.
Alléluia. Wapendwa, ndugu anasema wakati nilisikia hivyo nikaelewa kama mimi sitahubiri tena, lakini watu wasikie kile ambacho Mungu alifanya na mtumishi wake Branham. Tarehe 24, le 24 septembre
Tarehe 24 mwezi wa 9 mwaka uliopita,
2023, siku ambayo alipaswa kuhubiri kwa ajili ya Zurich, akapitisha mahubiri ya kwanza, ilikuwa katika mahubiri ya ndugu Branham inayoitwa La Reine de Seba.
yule malkia wa Seba.
Tukaona kile ambacho Mungu alifanya na mtumishi wake Branham. Wapendwa, huyo mtu wa Mungu, Mungu alitumika naye kwa namna ya ajabu. Mungu alifanya miujiza katika huduma yake. Mungu alitumika naye na karama ya upambanuzi wa roho, karama ya ajabu wapendwa, sio kama hizi karama za upambanuzi ambazo tunaona barabarani, wanakuona una mimba, dada, Mungu ananionyesha una mimba, kama huzae mtoto mvulana utazaa msichana. Hapana hizo. Hapana hizo. Hiyo ni uongo wa shetani. Kama uzae mvulana utazaa msichana. Sasa kama mtu azae mvulana atazaa tu msichana. Unaona? Hapana hiyo papa. Mungu alitenda naye kwa namna ya ajabu. Alikuwa anamuona mtu ambaye hamjui, hajawahi kumuona, anajua jina lake, anajua mahali ambako anatoka, anajua shida iko nayo, na pale pale Mungu anamponya na mtu anarudi akiwa amepona. Na Mungu alikuwa anajitukuza sana katika huduma yake. Tukaona mambo ya ajabu. Jumapili ya kufuata, yaani tarehe 1 mwezi wa 10 mwaka 2023, mwaka jana. Hiyo Jumapili ya kufuata ni siku ambayo ndugu, ilikuwa Jumapili ya Krefeld, kwani mnajua Jumapili ya mwisho ya mwaka anahubiri kwa ajili ya Zurich, na Jumapili ya kwanza ya mwezi anahubiri kwa ajili ya Krefeld. Sasa hiyo tarehe 1 mwezi wa 10 mwaka 2023 ndugu akatufasiria kwa nini Mungu alimuomba atuoneshe kazi za uponyaji ambazo Mungu alifanya na ndugu Branham. Tunapaswa kujua shabaha. Kwa nini Mungu alitaka tuone hiyo mambo? Kwa sababu wapendwa, acha tusome hapa kwanza katika kitabu cha Zakaria. Zakaria sura yake ya 10. Zakaria sura yake, Mungu anatuambia tuombe mvua. Haleluya. Hiyo tendo ya mwisho ambayo Mungu atafanya katika kanisa, hiyo tendo ya mwisho kwa usemi wa Biblia inaitwa mvua ya mwisho. Sasa Mungu anatuomba katika Zakaria, anasema tuombe mvua. Haleluya. Sasa hatutaomba mambo ambayo hatuyajui. Haleluya. Mungu alitaka kwanza tujue nini ambayo Mungu iko na uwezo ya kufanya Ili tujue namna gani tutaomba. Haleluya. Zakaria sura yake ya 10 mstari wa kwanza.
Zakaria 10 mstari wa kwanza.
Demandez à l'Éternel la pluie.
Mumuombe Bwana mvua,
La pluie du printemps.
mvua wa wakati wa masika.
L'Éternel produira des éclairs
Bwana aletaye mawingu ya mvua,
et il vous enverra une abondante pluie.
naye atawatumia mvua kubwa.
Haleluya!
Amina.
Muombe mvua, mvua ya mwisho. Wakati mtaomba, Bwana atawatumia mvua kubwa. Haleluya! Hasa mtumishi wa Mungu anatufasiria ni kwa nini Mungu alimuomba atuoneshe kazi za uponyaji ambazo Mungu alifanya na ndugu Branham. Kisha kutupitishia mahubiri ya hiyo siku, ilikuwa mahubiri inayoitwa Être conduit par le Saint-Esprit,
Kuongozwa na Roho ya Mtakatifu,
ambayo ilihubiriwa kule Ujerumani katika mwaka 1955. Ndugu akasema hivi, mfuate vizuri. La directive
uongozi
ou l'instruction qui a été donnée
ama agizo lililopewa na Mungu
est liée au fait que tous les élus
linaambatana na kwamba wateule wote wa dunia nzima
du monde entier soient familiarisés
wazoeane,
avec ce que Dieu a fait
yaani wazoee kile ambacho Mungu alifanya,
et que nous recevions la foi
na kwamba tupokee kupitia ile imani kwamba
que le Seigneur se manifestera de la même manière au milieu de nous.
Bwana ataonekana vile vile.
Haleluya! Shabani kwamba tupate kuzoea. Haleluya! Tupate kuzoea kwa sababu ndo mambo ambayo tutafanya hapa karibuni. Hasa Mungu anapenda tupate kuzoea na tupokee imani, tujue ya kwamba ule Mungu wa mitume hakukufa pamoja na mitume. Haleluya! Kwanza Nabii Branham anasema hiyo kitabu ambayo tunaita kitabu cha Matendo ya Mitume, kwa kweli sio matendo ya mitume, lakini ni matendo ya Roho Mtakatifu kupitia wa mitume. Mitume walikufa, lakini Roho Mtakatifu hakukufa. Roho Mtakatifu iko pamoja nasi. Sasa Mungu alitaka tuone ya kwamba Roho Mtakatifu hakukufa pamoja na mitume. Katika kizazi chetu Mungu alitenda tena, na tuamini ya kwamba kama vile alivyotenda na mtumishi wake atatenda tena vile vile pamoja nasi hapa karibuni. Haleluya! Mungu alisema atatenda tena pamoja nasi. Hiyo wakati tutaona utimilifu wa neno lililo katika kitabu cha Hagai. Aggée chapitre 1er.
Hagai sura ya kwanza.
Aggée chapitre 1er.
Hagai sura ya kwanza
Tunaanzia mstari wa kwanza.
mstari wa kwanza.
Aggée chapitre 1er, le verset 1er.
Hagai sura ya kwanza mstari wa kwanza.
Le 21e jour du 7e mois,
Siku ya 21 ya mwezi wa saba,
la parole de l'Éternel se révéla par Aggée le prophète en ces mots.
neno la Bwana lilimjia Zerubabeli, Hagai nabii kwa neno likisema,
Agayo nabii parle à Zorobabel,
sema na Zerubabeli
fils de Shealtiel,
mwana wa Shealtieli
gouverneur de Juda,
mtawala wa Yuda,
à Josué, fils de Josadak,
sema na Yoshua mwana wa Yehosadaki
le souverain sacrificateur,
kuhani mkuu,
et au reste du peuple,
na kwa mataifa yote,
et dis-leur,
waambie
quel est parmi vous le survivant
ni wanani walio hai katikati yenu
qui ait vu cette maison dans sa gloire première?
ambao waliona nyumba hii katika utukufu wake wa kwanza?
Najua ya kwamba katika Timotheo wa kwanza sura ya 3 mstari wa 15 neno la Mungu linasema kama nyumba ya Mungu ni kanisa la Mungu. Haleluya. Hasa Mungu anauliza ni wanani walioona hii nyumba katika utukufu wake wa kwanza?
Kwanza.
Haleluya. Et Comment la voyez-vous maintenant?
Na leo sasa mnaonaje kama ilivyo sasa?
Telle qu'elle est, ne paraît-elle comme rien à vos yeux?
Je, haionekani kwamba si kitu mbele ya macho yenu?
Wapendwa, wakati tunaangalia kanisa hapo kumwanzo, kanisa la wamitume, namna gani Mungu alivyotumika na mitume, na wakati tunaangalia kanisa gisi liko leo, tunajiuliza, je, ni ule ule Mungu mmoja? Tunajiuliza, je, hiyo hiyo neno ambayo mitume walihubiri, si ni hiyo neno ambayo tunahubiri? Kwa sababu wapendwa, wakati wa mitume Mungu alitenda maajabu kwa gisi Mtume Petro na Yohana siku moja walikuwa wakienda hekaluni, wakamkuta kiwete ambaye anakaa kwenye mlango wa hekalu, iko anaomba msaada, nisaidie, nisaidie. Kwa sababu nguvu za Mungu zilikuwa katika kanisa, kwa sababu mitume walikuwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Petro akaona huyo kiwete, akamwambia kiwete, uniangalie. Kiwete akamwangalia, akazani kama Petro anatafuta kumpa kitu fulani. Akamwambia, sina fedha wala dhahabu, lakini kile ambacho niko nacho ninakupatia. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama na utembee. Hapo hapo wapendwa, huyo kiwete akasimama na akaanza kutembea. Haleluya! Hakukupita wakati mrefu, dada Dorika Tabita akafariki katika kanisa. Watakatifu wakasema, tunaweza kuzika wengine, lakini hapana Dorika, kwa sababu tukizika Dorika, nani ndo atafanya kile ambacho Dorika anafanyaka kanisani? Wapendwa, mnajua, nafikiri wakati tena nilikuwa hapa mwaka jana niliwaambia katika kanisa la Mungu hakuna mtu ambaye hana kazi. Il y a pas de chômeurs dans l'église de Dieu.
Hakuna asiye na kazi ndani ya kanisa la Mungu.
Kila mtu iko na kazi katika kanisa ya Mungu. Afanya kazi ambayo Mungu alikuitia, ili na wewe ukifariki tuwe na kitu ambacho tutakukumbukia. Haleluya. Siku utaenda tutakumbuka nini? Ama wakati utapata shida tunapaswa kuomba Mungu. Tutaambia Mungu nini? Kwa sababu wakati wazee wa Israeli walikuja kwa Yesu kwa ajili ya yule akida Mrumi, waliambia Yesu mtumishi wake ni mgonjwa na anataka umuponye, lakini anastahili. Haleluya. Anastahili umfanyie hivyo. Anastahili kwa sababu gani? Kwa sababu anapenda taifa letu. Na sunagogi ambayo tunaabudu ndani ni yeye ndo aliijenga, anastahili. Wakati Yesu alisikia, Yesu akakutana, anashurutishwa kumtendea mema kwa sababu anastahili. Watakatifu wakaambia mchungaji wao Petro, Dorika hatutamuzika, inabidi arudie. Wakati ndugu Petro aliona imani katika kanisa, aliona watu wako na imani, akaingia katika chumba pamoja na maiti ya Dorika, akaita jina la Bwana. Maombi ya imani ikarudisha nafsi ya Dorika na Dorika akafufuka. Haleluya! Wapendwa, watu walisikia mambo makubwa ambayo Mungu alikuwa anafanya pamoja na mitume. Kwa gisi watu hao wenyewe wakaanza kuleta wagonjwa. Mnajua sio Petro ambaye aliita watu, mkuje, mimi nina moto. Kwa sababu leo watumishi wa Mungu leo, unaona wakati unaona vibeneti vya makanisa, voilà, les panneaux publicitaires
Mabango. Mabango.
vya makanisa, unakuta unasoma, unasoma, unatafuta Yesu, hakuna Yesu. L'homme de feu.
Huyu ni mtu wa moto,
Ah, le sacrificateur en fonction.
kuhani mwenye kufanya kazi,
Le grand, watu wanajipatia majina, wanajipa majina.
bishop mkubwa.
Yesu hana tena nafasi katika kanisa.
Lakini hapo mwanzoni sio Petro ambaye alikuwa anajitapa mbele ya watu, mkuje mulete wagonjwa nitawaponya, kwa sababu hakuna mwanadamu ambaye ana uwezo wa kuponya mwingine. Sisi tunahubiri uponyaji, lakini mponyaji ni Bwana Yesu Kristo.
Amen.
Sisi tunahubiri wokovu, lakini Mwokozi ni Bwana wetu Yesu Kristo. Na yeye anasema wakati mtafanya hiyo yote, mkishamaliza museme sisi ni watumishi bure. Haleluya! Watu wao wenyewe ndio wakati waliona mambo ambayo Mungu alifanya na mitume, watu wakaleta wagonjwa wakawaweka katika njia, ili wakati Petro anapita, kivuli tu ya Petro ikimgusa mgonjwa, mgonjwa anasimama. Kivuli ya Petro inamgusa mgonjwa, mgonjwa anapona. Inamgusa mgonjwa, mgonjwa anapona. Wapendwa, Mungu alifanya mambo ya ajabu. Paulo hakuwa anahubiri kama vile mimi niko nahubiri hapa. Watu ambao walikuwa na wagonjwa walio dhaifu manyumbani, hakuna namna ya kuleta mgonjwa, wanaleta vitambaa. Haleluya! Paulo anaombea vitambaa, watu wanarudisha vitambaa nyumbani. Wakati kitambaa ambacho Paulo aliombea kinamgusa mgonjwa, mgonjwa anapona. Kitambaa kinagusa mgonjwa. Wapendwa, Mungu alifanya mambo ya ajabu. Tuache hata hiyo mambo hiyo Mungu alifanya pamoja na mitume. Turudie katika kizazi chetu pamoja na ndugu Branham. Wapendwa, Mungu alifanya mambo makubwa. Huyu mtu wa Mungu alikwenda kuhubiri huko Afrika ya Kusini katika mji wa Durban. Ndugu aliombea wagonjwa, Mungu alifanya miujiza, viwete wakapona. Sijui niseme, wakatupa mabeki.
Wakatupa ile magongo yao
Wakatupa mabeki, wakatupa ma chaise roulante ile.
na viti vyao, wheelchair,
Wakatupa hivyo vyote. Wakati waliviweka katika magari, kukakuwa 7 camion.
malori 7.
Lori 7 zinazojaa magongo, maviti vya vilema vinajaa, watu wamerudia, wamepona. Mungu amefanya makuu na maajabu. Huyu mtu wa Mungu, Mungu alimtumikisha. Kile ambacho Mungu alifanya katika huduma yake kilikuwa hata zaidi ya kile ambacho alifanya katika huduma ya Yesu wakati alikuwa duniani. Wakati Yesu alikuwa duniani, Yesu aliwaponya watu, alifufua watu tatu tu: Lazaro, binti wa Yairo, na yule mtoto wa yule mjane wa huko Naina. Watu watatu tu. Lakini katika huduma ya ndugu Branham, Mungu alifufua watu 7. Kwa gisi kuna mtoto mmoja ambaye aligongwa na gari, mwili ukachanika chanika vipande vipande, nabii akawaita watu, kwa sababu Mungu alikuwa alishamuonesha mbele, akaandika katika Biblia yake, akaita watu. Wakati aliona mambo inafanana ile ambayo Mungu alimuonesha, akaita watu akasema, kama huyu mtoto afufuke, muniite, niko nabii wa uongo. Watu wakakuja, akaita jina la Yesu. Mahali ambako mkono ulikuwa, mkono unakuja, kichwa kichwa inarudia, mtoto akasimama. Haleluya! Mungu alitenda makuu na maajabu katika huduma yake. Mungu aliumba, sijui hiyo manyama ile maekurei kama wanaziita je katika Kiswahili, eh?
Chakula
Sijui, kwa sababu alikuwa anapenda kuwinda kwenye pori. Siku moja anaenda winda katika pori, anaenda winda akakosa nyama. Mungu akaona huzuni yake, kwa sababu Mungu anajua hata hitaji ya mioyo kabla hatujasema.
Amen.
Anasema wakati mnaomba msiseme maneno mengi kama Wafarisayo wanaozani ya kuwa ni kwa kusema mingi ndo watasikiwa. Lakini ninyi kabla hamjasema, Mungu anajua ni nini mnahitaji. Mungu akaona moyo wake jinsi una huzuni. Mungu akamwambia, unataka nikupe nyama ngapi? Nabii akasema nipe 3. Mungu akamwambia, unataka ya kwanza ikuwe wapi? Akasema nataka ya kwanza ikuwe hapa. Mungu akaumba pale. Haleluya. Wapendwa, Mungu alifanya, Mungu akaumba. Anakamata bunduki yake anapiga. Anachukua.
Kwa sababu ya furaha anasema Mungu ameumba, Mungu anatenda. Akatafuta kwenda, Mungu akamwambia tulia. Unataka enda wapi? Uliomba tatu. Uliomba tatu, umeshakamata moja. Ya pili unataka ikue wapi? Akasema ya pili nataka ikue hapa. Mungu akaumba pale. Akakamata bunduki akanapiga. Anakamata, anataka, Mungu anamwambia tulia. Tatu. Kwa sababu Mungu wetu ni Mungu wa uhakikisho.
Amen.
C'est un Dieu de précision quoi.
Ni Mungu wa uhakika.
Ni Mungu wa uhakika. Ya tatu nataka ikue wapi? Akasema ya tatu nataka ikue hapa. Mungu akaumba, akakamata. Wakati alirudia kanisani, akaanza shuhudia kama vile mnakaa hapo. Anaanza shuhudia, anasema Mungu ametenda maajabu. Mungu ameumba mbele ya macho yangu na niko naona. Katika kanisa kulikuwa dada mmoja, pahali pa kushakia. Sijui kama wakati na nyinyi mlikuwa mnasikia niko nasema akaumba, Mungu akaumba ikakuwa pale akakamata. Sijui nini ndio ilikuwa inapitika katika mioyo yenu, lakini huyo dada pahali pa kushakia akaamini. Akasema mahali ambako alikuwa kunasema haleluya, amina. Wapendwa, Mungu mbinguni wakati aliona binti yake anaamini, kwa sababu Mungu anatumikaka na watu wanaoamini. Kama huna imani, Mungu hawezi akatumika na wewe. Mungu atumikake na watu ambao hawana imani. Mungu anatumikaka na waamini. Haleluya. Mkono ya Mkristo kwa kutoa mali ya Mungu ni imani. Mkristo ambaye hana imani hana mkono. Ahadi zote ni zetu. Mungu anataka kupatia, lakini kama hauna imani, hauna mkono, utatoa na nini? Yule dada mahali ambako alikuwa iko anasema amina. Mungu akaambia mtumishi wake, kwa sababu huyo binti yangu anaamini, umwambie aniombe kile ambacho anataka. Haleluya. Mwambie aniombe kile ambacho anataka. Wapendwa, wakati tunakuja kanisani, hapana kuzubaa. Wakati tunakuja kanisani, kuwa hapo kama vile hakika uko mbele ya Mungu, kwa sababu Mungu iko hapa wapendwa.
Amen.
Huna haja tukunyoshe mikono ili Mungu afanye miujiza. Hapana. Unaweza kuwa unakaa hapo wakati Mungu kwa sababu Mungu anatumika ndo na imani. Haleluya. Mungu anatumika na imani. Wakati ule mwanamke ambaye alikuwa akivuja damu, wakati alimgusa Yesu akauliza, ni nani ananigusa? Mitume akamwambia, watu wote wanakugusa. Namna gani unasema nani anakugusa? Yesu akasema hapana, kuna mtu ananigusa. Juu ya nini? Ijapokuwa wote walikuwa wanamgusa, lakini yule mama alimgusa tofauti. Alimgusa na imani. Haleluya. Na wewe ukimgusa na imani, hata kama unaketi kumwisho, Mungu anajua hitaji yako na yatatenda maajabu. Haleluya. Yule dada nabii anamwambia, unajua hapa wakati ndugu Frank alikuwa anatupitishia hizo kazi za uponyaji za ndugu Branham, Mungu alitenda maajabu katika kanisa letu la Kolwezi huko Katanga.
DRC, Katanga, DRC.
Kulikuwa dada moja ambaye alikuwa na kivimba ndani ya jicho na alipaswa kwenda kupata upasuaji. Wakati alikuwa kanisani, iko nasikia mambo ambayo Mungu iko nafanya kupitia mtumishi wake ndugu Branham. Dada kukiti mahali ambako alikuwa. Wapendwa, wakati tunakuja kanisani tuwe na utayari wa moyo, tuwe kabisa mbele ya Mungu, kwa sababu Mungu iko hapa. Iko hapa.
Amen.
Dada kunasema, lakini Mungu, wewe ambaye ulifanya hivyo na Branham, naamini ya kuwa hata kama Branham alikufa, lakini wewe hujakufa Mungu. Wewe ni yule yule jana, leo na hata milele. Hiyo hiyo ujumbe ambayo Branham alihubiri, si ndio ujumbe ambao nasi tunaamini hapa? Mungu nisikilie huruma, Mungu nami uniponye. Wakati alikuwa yuko anaomba, kile kivimba ambacho kilikuwa ndani ya jicho kikaanguka kwenye mkono wake. Ile kivimba ikaanguka kwenye mkono yake hivi. Wakati nilipana hiyo ushuhuda Kigali, mchungaji akaniambia ile ile ambayo ilifanyika Kolwezi na hapa Kigali Mungu alifanya hivyo. Kuna dada ambaye alikuwa ameshagonjwa mgongo, ameenda sijui Ulaya, ameenda India kumatunzo, wakashindwa. Wakati alikuwa